Na hivi karibuni alivyoenda Dubai kutangaza mkoa wetu wa Geita kwenye ziara ile aliyojiunga na Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba kuna wawekezaji wameonyesha nia ya kuja kwetu hapa mkoa wa Geita hivi karibuni, na lengo lao walivyoonyesha interest, wanataka kuwekeza katika baadhi ya maeneo ambayo kama wakija wakipendezwa yatakuwa ni mazuri zaidi. Eneo la kwanza ni katika uwekezaji wa masoko ya dhahabu, maeneo ya ununuzi wa dhahabu wanaita gold free zone. Kwa hiyo hilo ndio eneo la kwanza ambalo wanapenda wawekeze hao wawekezaji. Lakini la pili ni kuanzisha kitu kinaitwa kituo cha usuluhishi wa migogoro ya biashara, yani arbitration center, ambayo kwa Tanzania hapa haipo. Kwa hiyo tunategemea Wizara ya Sheria na Katiba itatuguide vizuri, lakini jambo ambalo wameonyesha nia vile vile.
Mbali ili kuja kwao kuwe ni kuleta fursa mpya za kiteknolojia labda na kimtaji kwenye nchi yetu. Lakini tumefahamu Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wamekuwa wakitoka nchini kwetu kwenda maeneo mbalimbali duniani kwenda kuhakikisha tunapata wawekezaji wa kuungana na nchi yetu ya Tanzania na mikoa yetu ili kuhakikisha kushirikiana nao tunapata uzoefu mpya, tunapata teknoloji mpya, tunapata nguvu mpya ya mapato na vitu vingine. Na sisi kama mkoa si kisiwa, ni pamoja na wenzetu, ni pamoja na nchi ya Tanzania. Wakienda viongozi wakitoa maelekezo kuwa sasa watu wamepata wawekezaji, na sisi ni sehemu ambayo tunapata fursa hiyo ya kupokea wawekezaji. Na kama mtakuwa na kumbukumbu kuwa mimi nilibahatika kuwawakilisha tulipotembelea nchi ya Dubai kwa ajili ya kwenda kuhudhuria jambo lile la kimataifa, lakini ndani yake kulikuwa na kikao maalum ambacho kilifanyika na Mheshimiwa Rais mwenyewe pamoja na mfalme wa Dubai kuunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na viongozi pamoja na viongozi na wafanyabiashara wa Dubai kwa ajili ya kushare na kubadilishana uzoefu, lakini kwa ajili ya kuambiana sasa fursa gani za uwekezaji zilizo katika nchi yetu.
Sababu hata mimi nasema Geita DC it has a lot in terms of investment. Tunao mambo mengi kule. Kwa hiyo ukisema kwamba unatubagua nashangaa. Mimi niko tayari. Niko tayari. Utayari wangu kwa maana kwamba uzoefu wa kupokea wageni kama ninao. Hiyo ni sifa kubwa. Hey, that's qualification number one. I have the experience ya kushare na hawa wageni hao. Kwa mimi sio tatizo kwangu. Kwa hiyo mimi na hicho pia tungeweza kucheki na wenzetu wa mahakama. Sawa? Kwa sababu huwezi ukatenganisha mahakama na kile kinachotaka kuanzishwa. Kwa hiyo tucheki na watu wa mahakama pia na tuone utayari wa wanasheria walio katika mji huu wa Geita. Wana utayari gani wa kuja kupokea hicho kinachosemwa hiyo establishment ya hiyo international arbitration.